Nzuri.
Umesema hutaki kusema jina.
Sema jina. Sitaki kusema jina.
Haya, punguza sauti ya redio basi tafadhali tuweze kuzungumza tafadhali.
Kwa niko mbali na redio.
Haya, nieleze sasa mam.
Acha nikupe story ya Anita.
Aha, nipe story mami.
Nilikuwa kwenye ndoa miaka 11.
Aha.
Nilikuwa na watoto watatu.
Aha.
Siku moja tukakosana na bwanangu, nikakuja nyumbani.
Aha.
Hata vile nilikuja nyumbani na kuna sistangu mwenye ananifuata pia hiyo Disemba, hii Disemba yenye imepita hii, akakuja na shopping.
Mhm.
Ai, vile alikuja sasa, mi sasa sionekani kama kitu, sistangu anaonekana kama kitu.
Mhm.
Saa yenye ilifika mahali nataka kurudi kwangu, bwanangu ananipigia simu ili akuje tutengeneze mambo nirudi kwake, na akapigia ndugu yangu hiyo siku simu, ndugu yangu akiwa mteja, akapigia babangu akiwa mteja.
Mhm.
Sasa mama ndiye alipatikana kwa simu.
Mhm.
Vile waliongea na yeye, mama akamuuliza unataka kurudiana na yeye? Akasema nilikuwa nataka nikuje tutengeneze maneno, turudi pamoja, tulee watoto.
Mhm. Mhm.
Imagine Anita, mamangu aliambia bwanangu unataka kurudi na huyo msichana, sahii unajua penye yako.
Mhm.
Imagine anamwambia hata sijui penye alienda kwa hii boma, huyu msichana hayuko.
Ah.
Mpaka kutoka hiyo wakati Anita mpaka wa leo, bwanangu akinipigia simu ananiambia wewe ni malaya, huwezi rudi kwa boma yangu, mamaka ajui penye umeishi. Haki Anita, roho huwa inaniuma.
Mamako mzazi
Mamangu mzazi wa kunizaa Anita,
ni ulimuuliza mam?
nilimuuliza akaniambia mi sikutaka ukae kwa hiyo ndoa, by the way ati utafute ndoa ingine. Nikamuulizia basi utanitafutia ndoa?
Ah.
Hai, imeniuma Anita, roho tangu Januari nikitoka nyumbani hata sasa sijai mpigia simu, inaniuma na ingali inaniuma.
Wa, pole sana mami, pole sana.
Haya, asante.
How do you ruin your own daughter's marriage? Gladys ukiwa Nyamira?
Sasa Anita ndio nakwambia sasa, bwana alikuwa ananiambia niwavumilie.
Aha.
Wacha nikwambie, sister in law alikuwa anapita nikiwa kwa nyumba, anapita hapo kwa njia, anaanza kusema, anacheka mpaka anasema hey, wengine wamefanyiwa zero grazing. Anita le nilikuwa nachapwa na mother in law, ananikujia kwa nyumba ananishika nywele.
Gladys, hebu tuanze polepole. Umeolewa kwa muda gani mami?
Mimi nimemaliza 10 years kwa ndoa, lakini mwishowe nilidivorce.
Uko na mother alikuwa anakupiga kwa sababu gani?
Yaani anasema ati mimi najilegeza, ati sifai kwa kijana yake, atafutia kijana yake msichana.
Na ulikaa kwa hiyo ndoa for 10 years.
10 years, lakini niko na watoto, niliwacha watoto Anita Re, sahii nafanya kazi ya nyumba hapa Nairobi.
Let me ask you, 10 years ulikuwa unapigwa, yani umevumilia tu.
Navumilia nifanye nini? Sina wazazi Anita Re.
Na mume wako alikuwa anasema nini?
Na mangu sina wazazi.
Bibi yako anapigwaje na mamako?